Ni Yusufu mtoto wa Yakobo. Yusufu ndugu zake wamekwenda kuchunga kondoo, yeye akabaki nyumbani na baba yake. Baba akaona muda unakwenda sana, ikabidi amuite mtoto wake, mwanangu njoo, ndugu zako wameenda machungani, nataka uende watafute, watazame kama wako salama na mifugo yao. Yusufu akamwambia baba, ni sawa. Yusufu anatumwa kwenda machungani kuwatafuta kaka zake. Pale eneo aliloelekezwa Yusufu na baba yake, ndugu zake akakuta hawapo. Yusufu akaona baba mmoja anatembea mazingira yale ya lile bonde, ikabidi amuulize, na watafuta ndugu zangu wako wanachunga kondoo, ninawatafuta wako wapi? Yule baba akamwambia Yusufu kwamba walikuwa hapa lakini tayari wameondoka, wameenda ngambo nyingine. Yusufu ikabidi ageuke aanze kuwafuata. Wakati Yusufu anawafuata ndugu zake, pomuona kwa mbali, wakaanza kusemezana wao kwa wao. Wakaanza kusema, yule mwota ndoto si yule anakuja, si yule. Wakati wanaongea vile, wakaazimia mioyoni mwao kwamba twende tumkamate na tumuue. Nisikize vizuri, ndio maana nimesema kwamba ili Mungu akuinue juu zaidi, watu wakujue, watu wakutambue, kuna wakati utalazimika kutupwa, kuna wakati ndugu atakuacha, kuna wakati mke atakuacha, kuna wakati watoto watakuacha, kuna wakati hata rafiki wa karibu watakuacha, kuna wakati hata wazazi watakuacha, kuna wakati kila mmoja kazini atakuacha, hata wateja watakuacha peke yako. Walipoazimia kumuua Yusufu, wakaenda wakamchukua, wakamkamata. Walivyomkamata wakasema sasa tumuue. Wakati wanaafiki kumuua, kaka mkubwa wa familia akawaambia haifai kumuua, maana huyu ni damu yetu, ni ndugu yetu, ni mtoto wa baba yetu, ni familia yetu, haipaswi tukamuua. Akazuia, lakini zuio lake halikuwa na msimamo. Kama mtu anaamua kukusaidia ni lazima asimame na wewe mpaka mwisho. Lakini huyo alizuia, baadaye akaondoka kufanya shughuli zake. Wale waliobakia wakamchukua Yusufu, wakaenda wakamtupa ndani ya shimo ambalo halina maji, wakamtupia mle pu, wakamwacha kule ndani. Ni ndugu yao, ni mdogo wao, lakini wanamchukia kupita sababu. Wakati Yusufu yuko ndani ya shimo, hali chakula chochote, hana chochote, wameshamvua na nguo zake zote. Mtu mmoja anaitwa Yuda, ni mtoto wa nne kwenye familia ile. Akawaambia wenzake, kuliko kumuua ni heri tumchukue twende tumuuze. Maana wakati ule walikuwepo Waishmaeli wanapita, wafanyabiashara. Ikabidi wamtoe Yusufu wamuuze utumwani. Walipomuuza, wale watu walipomchukua na wao wakaenda wakamuuza sehemu nyingine tena. Matukio yanakwenda yanabadilika.
Ametolewa shimoni. Wakati yuko shimoni kwenye mateso, wakati ndugu wamemkataa, wakati ndugu wamemsusia, wakati ndugu wanamwazia mabaya, lakini bado Mungu aliliona kusudi la Yusufu kuwa ndani yake anaamini hawezi kufanya chochote kibaya, hawezi kupigana nao wala kujibizana nao. Yusufu alikaa ndani ya shimo, hakukubali shimo lichafue maisha yake wala mazingira yake. Yusufu hakuwa tayari mazingira mabaya aliyokuwemo yachafue uaminifu wa imani yake. Alikubali sheria, alikubali liwalo na liwe. Akiwa ndani ya shimo, wao walijua wamemaliza, wao walijua wanamkomesha, wao walijua wanamtoa kihelehele, wao walimjua ndio wanamfutilia mbali, wao walijua ndio wanaondoa upendo kwa baba yake mzazi. Lakini wakati Yusufu yuko ndani ya shimo, bado Mungu alikuwa anampigania kwenye yale mazingira mabaya, kwenye yale mazingira magumu. Bwana alikuwa bado yuko na Yusufu. Hata Mungu ikafika mahali Yusufu akasaidiwa, akatolewa shimoni, akaenda akauzwa. Sema amina nisikie tena, glory to God. Mwambie mwenzako kila jambo kwenye maisha yako ni elimu tosha, ni shule tosha. Mwambie kila jambo kwenye maisha yako ni shule tosha kwenye maisha yako. Hata ugonjwa ulionao ni shule tosha.
Amen.
Wakati Yusufu anauzwa akapelekwa kwa Potifa, akida mkuu wa Farao. Alipopelekwa kwa akida mkuu wa Farao, akida ambaye ni Potifa akamchukua akamweka nyumbani kwake ili awe mlinzi wa nyumba yake, ili awe mfanyakazi wa nyumba yake. Pamoja na utumwa aliokuwa nao, Yusufu ametoka ndani ya shimo, lakini baadaye anapelekwa kwa Potifa, kiongozi mkuu wa Farao, akida mkuu wa Farao, akida mkuu wa Farao. Yusufu anapelekwa nyumbani kwa nani? Kwa Potifa. Anapelekwa kuwa kama vile mfanyakazi, kuwa kama vile mtumwa. Potifa anampeleka nyumbani. Mke wa Potifa anakuja anamtamani kijana mdogo anayeitwa Yusufu bila sababu. Nisikilize vizuri. Angalia Mungu ambapo anaweza kukupitisha kwenye shule ambayo hiyo shule ukielewa wewe inaweza kukufanya kuwa mtu mkubwa sana. Sema amen.
Amen.
Wakati Yusufu yuko kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa anafanya jaribio kubwa la kutaka kutembea na Yusufu bila idhini ya Yusufu, bila idhini ya mume wake. Yusufu anakutwa na tukio kama hilo, tukio la jaribio la kufanyiwa vitu vibaya ili uaminifu wake upotee, ili baraka zake zipotee. Lakini bado Yusufu ndani ya moyo wake anashindwa kukubaliana na jaribio baya la mke wa Potifa. Na mimi leo ninakwambia, uaminifu wako unaenda kukufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako kuanzia leo.
Amen.
Kila jaribio la adui yako kwenye la adui zako kwenye maisha yako ni shule tosha.
Amen.
Mke wa Potifa anafanya jaribio baya. Yusufu anaamua kukimbia. Yusufu anaamua kuacha shati. Yote ni kuchunga utakatifu wake, yote ni kuchunga uaminifu wake. Anaamua kukimbia na kuacha shati, anaamua kwenda nje na kuacha shati. Mke wa Potifa anaamua kutangaza kesi, anaamua kuita wafanyakazi wengine na kuambia kwamba Yusufu amefanya jaribio la kutaka kunibaka. Mke wa Potifa anatoa taarifa mbaya. Potifa anasikia taarifa, Yusufu anakamatwa, anapelekwa gerezani bila kosa la aina yoyote. Sema amina kubwa nisikie tena glory.
Amen.
Angalia pointi zangu. Pointi zangu ni hizi hapa. Kutoka shimoni. Kutoka shimoni kwenda kuuzwa utumwani.
Amen.
Kutoka kuuzwa utumwani kwenda kujaribiwa na mke wa Potifa. Kutoka kujaribiwa mke wa Potifa kwenda gerezani. Kwenda gerezani kwenda kufungwa bila kosa. Hajala cha mtu, hajaiba cha mtu, hajatukana mtu, hajafanya kosa lolote, lakini anawekwa kutumikia gereza. Unamwona Yusufu, Mungu ametumia njia rahisi kupitia maadui zake, kupitia mke wa Potifa, kutangaza ubaya, kutangaza kutendewa maovu. Yusufu anawekwa jela, Yusufu anawekwa jela. Miaka amekaa miaka mingi gerezani, lakini bado Mungu anamkumbuka. Hebu sikiliza, hadi Yusufu anatolewa jela, anakwenda kukalia kiti cha kifalme, ilikuwa sio kitu cha rahisi. Na Mungu kuna wakati anaamua kutumia hiyo njia aliyotumia adui zako wewe kukuheshimisha mahali ambapo ilikuwa haiwezekani.
Amen.
Njia aliyotumia adui yako kukutenda mabaya ndiyo njia Mungu ataitumia wewe kukuheshimisha mahali hadi kwa ndugu zako.
Amina. Yes.
Kutumia njia ya adui zako kukuinua wewe mahali ambapo hukutegemea. Sikiliza habari. Yusufu amekaa gerezani. Mfalme akaota ndoto. Farao akaota ndoto. Ile ndoto Farao anaiota hakuna mtu anaweza kuifasiri. Farao anaita waganga wa kienyeji, anaita wachawi. Wachawi wanafika pale wanazubaa, wanabaki wanashangaa. Anaita wachawi makonkode wanaopakwa ungo, waganga wanaopiga ngoma mpaka akili inachanganyikiwa, watafasiri ndoto wanashindwa. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie tena.
Amina.
Kuna aibu inakuja juu ya adui zako wote wanaokufanyia mabaya.
Amen.
Kila adui yako atapewa mitihani na ataishindwa,
Amina.
lakini wewe utaifaulu mitihani hiyo.
Amen.
Ona Mungu alivyo ajabu. Farao anaota ndoto, ndoto anashindwa kuifasiri, na yeye ndio mfalme wa Misri, lakini ndoto inamshinda. Anaamua kutuma wajumbe wakusanye waganga wa kila mikoa, wakusanye waganga wa kila majimbo, wakusanye wachawi wa kila mitaa. Wachawi wanakusanyika pale na uchawi wao, lakini wanashindwa. Na ndivyo adui zako watakavyozimishwa kama taa ya kibatari.
Amina.
Wako adui watazimishwa kama taa ya vibatari.
Amen. Amina.
Watazimishwa kama taa za vibatari.
Amen.
Watazimishwa, watakaa waamini.
Amina.
Watafungwa vinywa vyao, wao na uganga wao na uchawi wao na utabiri wao.
Amen. Yes.
Yusufu yuko gerezani. Mfalme anapewa ndoto ngumu ambayo inamfanya mpaka akose usingizi. Akilala anaamka, ndoto inajirudia yenyewe ile ile. Ile ndoto haina mtu wa kuifasiri, waganga wameshindwa. Palikuwepo na mtumishi mmoja wa Farao, aliwahi kuwa gerezani, walikuwa ni wawili. Yule mmoja alikuwa ni mnyweshaji wa wanyama wa Farao, alikuwa ni mnyweshaji wa Farao. Yule mmoja alitabiriwa na Yusufu akiwa gerezani, akamwambia, wewe utatoka ukiwa salama, lakini mwenzako yeye atachinjwa na mwili wake utapewa ndege auliwe, lakini wewe utarudi kibaruani.
Na utafanya kazi. Lakini ukirudi kibaruani, na mimi naomba unikumbuke. Naomba ukanisemee kwa mtumishi Farao. Naomba ukanisemee kwa Farao. Nenda umwambie Farao sijatenda kosa, na mimi niweze kukumbukwa. Lakini yule mtumishi aliyetendewa na utabiri na Yusufu, alipoenda uraiani akasahau kama Yusufu yuko gerezani. Yusufu akasahaulika. Yule mtumishi akawa amemsahau Yusufu gerezani. Wakati yule mtumishi yuko uraiani, Yusufu akiwa ndani ya gereza, Farao alipoota ndoto na kumchanganya, yule mtumishi ambaye ni mnyweshaji akamwambia mfalme, kule gerezani kuna kijana mdogo mdogo anaitwa Yusufu, anaweza kufasiri hizi ndoto. Hata mimi kuwa uraiani leo alinifasiria ndoto kwa habari ya mimi kurudi kazini na yule mwenzake kwenda kuuawa, na alivyofasiri ile ndoto ndivyo ilivyokuwa. Farao aliposikia vile akatuma wajumbe wake, akasema, ninasikia gerezani kuna kijana anaitwa Yusufu, aende aletwe ili aje afasiri ndoto yangu.
Amen. Woo! Amina.
Inuka waambie watu watano, na wewe leo jina lako linakumbukwa na kuitwa tena. Yusufu anapelekwa mbele ya Farao. Farao anaongea ndoto zake zote. Yusufu anafafanua ndoto ya kwanza na ndoto ya pili. Farao akasema, sijawahi kuona kijana mwenye akili kama wewe, kijana mwenye hekima kama wewe, kijana mwenye maarifa kama wewe, kijana mwenye ujuzi kama wewe, kijana uliye na adabu kama wewe. Sijawahi kuona kwenye taifa langu la Misri. Mimi kama mfalme ninakukabidhi Misri yote Yusufu. Wewe ndiye utakayeiongoza, wewe ndiye utakayekuwa msemaji, wewe ndiye utakayesema neno lolote, na kila utakayolisema Yusufu, kila mmoja atalifuata.
Amina. Amina. Yes. Amen.